Wakizungumza na TVE Habari, baadhi ya wakazi wa kata Ndembezi manispaa ya Shinyanga wamesema hapo awali wezi hao walikuwa wanaiba misalaba ya mbao ikiwa ni pamoja na vigae vilivyojengelewa kwenye makaburi, lakini hivi sasa umeibuka wizi wa misalaba ya chuma na kisha kuuza kama chuma chakavu.
Kabla ya Pasaka tulikuja tukafanya usafi kama unavyoona mazingira haya. Tulivyokuja kufanya usafi tumekuta misalaba mingi imeibiwa. Watu wamekuja wamevunja misalaba, wanachukua nondo, wanaondoka nazo. Wanachukua nondo kwenye ile misalaba ya zege, lakini ile misalaba ya pipe, yani kwa maana zile chuma, wanaenda kuuza vyuma chakavu. Mimi mwenyewe nina kaburi la mama mkwe wangu ambalo ndo lile pale. Msalaba umeng'olewa, tulikuwa na msalaba wa zege, wametoa nondo, imebakia hivyo hivyo kibutu. Kwa hiyo tunaomba serikali na wahusika watusaidie ili tuweze kuwakamata watu wanaofanya uhalifu wa namna hiyo.
Mimi kama mimi nilikuwa naiomba serikali ione kwa jicho kabisa, kama ikiwezekana itoe msaada wa kuweza kusaidia uzio katika makaburi ya wenzetu waliolala mahali hapa. Maana misalaba mingi kweli inaibiwa, inang'olewa, yaani wakisha wanaponda wanatoa yale masimenti, wakishatoa masimenti wanayaacha hapo, wanatoa nondo. Kwa hiyo nondo ndizo zinazobebwa kwa asilimia kubwa. Vigae vinang'olewa, vinatolewa kwa ajili ya kwenda kuuza vyuma chakavu. Kwa hiyo wanaenda kuwauza watu wanaweka majikoni, mavibarazani, mavyooni. Kwa hiyo hata mavigae kwa kweli makaburi yanatolewa tu, mavigae yenyewe yanatolewa pia. Na.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome Solomon Naringa Najurwa amesema wizi huo si mara ya kwanza, ambapo hapo awali walikuwa wanaiba misalaba ya mbao kwa ajili ya kuni, huku akibainisha hatua walizochukua ili kuweza kukabiliana na wizi huo, ikiwa ni pamoja na kuanza ulinzi shirikishi ili kuweza kubaini wezi hao.
Tumeshaweka operation hata majuzi tumeweza kupita katika ile eneo la mtaa kwa kuna baadhi ya watu ambao baadhi yao wananunua vyuma chakavu, lakini wengine wako wamefika pale wamesema ni kwamba tulishaacha biashara hiyo ya kununua vyuma chakavu, lakini sasa watu wanaonunua vyuma chakavu ni wengi katika manispaa ya kwetu. Kwa hiyo ni kwamba kinachotakiwa hapa sasa hivi tutaweka utaratibu wa kutembea na kuwasiliana na ndugu zetu pia katika maeneo mengine ili kuhakikisha watu ambao wanaonunua vyuma chakavu ni kwamba na wao wanatusaidia, yaani wao ni watu wenye kuweza kutusaidia sisi namna ya kuweza kutokupokea vile vyuma chakavu vinavyokuwa vinaonekana au vinaviashiria kwa ni nini, ni misalaba. Lakini
Hivi karibuni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Kennedy Mgani amethibitisha kupokea kwa taarifa hizo za wizi na wanaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini wezi hao.
Taarifa hizo tumezipata, tunaendelea kuzifanyia kazi, japo hatujabaini bado mtandao au kukamata hiyo misalaba kama wanavyosema, lakini tumekuwa tunafanya doria na misako kupitia sasa kwenye hao watu wanaojihusisha na uuzaji wa vyuma chakavu. Tutakuja kuonesha hapo baadaye baadhi ya vyuma ambavyo tumevikamata, lakini sio misalaba, lakini ni katika mwendelezo huo huo wa kuona ya kwamba tunafuatilia kuweza kubaini hivi vyuma chakavu vinapatikana katika mtindo gani, ili wasiweze kufanya hayo unayosema uharibifu wa.